Tumeshaingiziwa kwenye akaunti zetu hizo fedha. Tusikimbilie kuchukua fedha na kuanza kulipa fungu la kumi. Fungu la kumi tunalipa faida.
Vikundi 15 vya wanawake, vijana na walemavu vimepokea mikopo ya asilimia 10 ambayo haina riba kutoka halmashauri ya Madaba iliyopo wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Mikopo ambayo ina malengo ya kuinua kiuchumi wananchi wa halmashauri hiyo.
Wamama wengi sana tunakopa fedha lakini hatujui jinsi ya kuzitumia hizo fedha. Inapelekea kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati. Kwa hiyo nawaomba sana akina mama, tumeshaingiziwa kwenye akaunti zetu hizo fedha. Tusikimbilie kuchukua fedha na kuanza kulipa fungu la kumi. Fungu la kumi tunalipa faida. Rejesha mkopo, faida uliyopata kwenye mkopo ndio utoe fungu la kumi. Faida uliyopata kwenye mkopo ndio ufanye matumizi yako wewe na familia. Wakati huo utakapokuwa umerejesha, wengine watakuwa wamepata fursa ya kukopa.
Kwa sababu inasababisha vijana wengi washindwe kulipa hii mikopo ni kukopa hizi fedha na kuingia kwenye tamaa za kuingia labda kuanza kufanya kuingia kwenye makundi ya ulevi labda, tofauti na hapo kuingia kwenye tuseme kuenda tofauti na, kwa sababu hii mikopo tunapokopa tunakuwa tuna lengo la mradi. Labda wanakopa fedha wanaenda kugawana. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu kama wanakopa hizi fedha waende kwenye moja kwa moja kwenye lengo la mradi ambalo walikuwa wameombea mkopo.
Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunawasihi tu wana vikundi. Leo tunapopata hizi 10%, hii sio zawadi. Si ndio maana yake jamani? Hii sio zawadi. Tunatakiwa tukope, tukafanye shughuli zetu na tuzirejeshe ili halmashauri iweze kuvuna mapato zaidi, na kurejesha kwenu kutasababisha na wenzenu wengine ambao hawajapata na wao waweze kunufaika.
Mikopo ya asilimia 10 ambayo inatolewa na halmashauri haina riba. Hivyo vikundi 15 vya halmashauri ya Madaba ambavyo vimepokea kiasi cha shilingi milioni 160 vinatakiwa kurudisha mikopo hiyo kwa wakati ili mikopo hiyo iwe endelevu na inufaishe na watu wengine.
Na mikopo hii siyo hisani. Matajiri wote na watu wote waliofanikiwa duniani wanakopa, na watu wote wavivu duniani hawakopi. Ndio maana ukimkuta mtu mvivu analala mpaka saa 6 ya mchana au saa 4 ya asubuhi, ukimuuliza ni kwa nini umelala mpaka muda huu, atakwambia kwani kuna mtu anayenidai?
Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo wakati wa utoaji wa mikopo katika kipindi kilichopita ilikuwa ni urejeshwaji wa mikopo kwa vikundi. Tumekuwa tukipeleka baadhi ya vikundi, tumekuwa tukivifikisha katika vyombo vya kisheria kwa ajili sasa ya kuwaambia kwamba mnatakiwa kurejesha. Ina maana unapopelekwa mahakamani tayari wewe tayari sio mwanakikundi tena, bali ni mtu ambaye umeshindwa kutimiza wajibu.
Akiongea na vikundi 15 ambavyo vimepokea mikopo hiyo kutoka halmashauri ya Madaba, Dr. Joseph Kizito Mhagama ambaye ni mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Madaba amesema changamoto ya mitaji kwa wananchi na kwenda kumalizika baada ya serikali kutoa mikopo ya asilimia 10. Hivyo ni wajibu kwa vikundi hivyo kuilinda mitaji na sio kuiona mikopo hiyo kama sadaka.
Kwa Watanzania wengi tunasemaga tatizo ni mitaji, lakini mimi narudia kusema kwa Watanzania wengi tatizo sio mtaji, tatizo ni usimamizi wa mitaji. Hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kupata mtaji hapa. Mtaji ni kiasi chochote cha fedha, kuanzia shilingi 1 mpaka mamilioni ya fedha. Changamoto yetu kubwa ni usimamizi wa hiyo mitaji. Sasa changamoto ya upataji wa mitaji imetatuliwa. Changamoto inayofuata sasa ambayo naomba niikazie ni kwenda kusimamia huo mtaji, kuukuza huo mtaji ili uweze kwanza kukunufaisha wewe, lakini pia uweze kufanya rejesho la kuwanufaisha wengine.
Kutoka Madaba mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.